Bwana Yesu asifiwe. Natumaini Mungu unaendelea vizuri. Asante kwa wewe ambaye unaangalia kipindi hiki ambacho kimeanza leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 5. Kabla ya yote, kwanza niombe msamaha kwa sababu ilikuwa tufanye live streaming, lakini kwa bahati mbaya akaunti yetu ya YouTube imechelewa kuwa verified. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine Mungu atatupa neema na tutaweza kufanya live streaming. Basi kwa wewe ambaye unaangalia video hii, hii ni ibada ya vijana ambayo inafanyika online kwa sababu ya wakati huu ambao tunatii na kuobserve maelekezo ya kiserikali ili kuepuka kusambaa kwa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo mikusanyiko ya ibada imepunguzwa, lakini hatuwezi kuacha kufanya ibada kwa sababu Mungu ametujalia vyombo kama hivi. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri wa kuendelea kupata elimu ya mambo ya Mungu, na tuvumilie, tumeanza kwa uchache huu, lakini wakati mwingine tutafanya ibada nzuri tukiwa na vifaa vizuri pia kwa kadri Mungu atakavyokuwa anatuwezesha. Basi nisichukue muda mrefu sana wa kutoa maelezo. Kwa majina mimi naitwa Sixtus Nyagali, ni mwenyekiti wa vijana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Kijichi Gospel and Worship Center lililopo Magengeni, kata ya Mbagala Kuu, wilaya ya Temeke, na mchungaji wetu ni mchungaji Kinyota. Kwa hiyo katika ibada yetu ya vijana tunafanya live kwa YouTube channel yetu ambayo inaitwa KGC Youth Church, ndio channel yetu hiyo ya YouTube. Kwa hiyo ukiandika tu KGC Youth Church, ukisearch hapo utapata video hizi na nyingine nyingi ambazo tunaendelea kuzi upload. Na katika mtiririko wa ibada hii tutakuwa tunajifunza kwa kuanza misingi 16 ya kanisa letu zuri la TAG. Kanisa letu lina misingi 16 ambayo inajenga imani. Tunajua mlokole au mtu wa Mungu anafananishwa na nyumba. Na tunapozungumzia nyumba, kitu kinachosababisha nyumba iwe imara ni msingi wake. Kwa hiyo msingi imara unajenga nyumba imara, na msingi unategemea na nyumba unaotaka kujenga. Msingi wa nyumba ya kawaida na msingi wa gorofa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu gorofa ni kitu kinachoenda juu zaidi. Kwa hiyo lazima msingi wake uwe tofauti. Kwa hiyo na sisi ili kujenga Wakristo imara, kujenga Wakristo ambao wanatumikia Mungu vizuri kwa viwango, Wakristo ambao wanamdhihirisha Mungu kwenye maisha yao, kuna misingi 16 ambayo imewekwa, hiyo akijua mtu basi itamuongoza namna gani ya kuishi. Na lengo hasa la somo hili ni kwa sababu ukiangalia vijana wengi kwa kizazi hiki cha leo, tunampenda sana Mungu, tunamtumikia Mungu vizuri kwa viwango, lakini kwa sababu wengi hatujui hii misingi 16 ya imani yetu, tunakuwa tu tunafanya vitu vingi ambavyo vingine hata havistahili. Tunatanguliza sana ubinafsi kuliko kuruhusu neno la Mungu litangulie. Kwa hiyo kwa ujumla niwakaribishe wote, na mara unapoangalia video hii basi wanasema kizuri kula na mwenzako, mjulishe na mwingine, share kwa wengine ili na wengine wapate haya mafundisho ambayo ni mazuri na mahususi kwa ajili ya kuwajenga vijana wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu naomba nimshukuru Mungu, alafu moja kwa moja tutaendelea na somo letu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri umetupa wasaa wa kujifunza maneno yako kama vijana. Lakini Bwana, video hii itaangaliwa na watu wengi ulimwenguni. Video hii Mungu itadumu vizazi na vizazi, watu watajifunza neno hili. Hivyo naomba Roho Mtakatifu kawe mwalimu, nitumie kama chombo ili mapenzi yako yatimizwe. Ninajiachilia mikononi mwako nikiomba unisaidie na kuniwezesha katika jina la Yesu. Amen. Basi katika hiyo misingi 16 taomba nisihitaji yote, nitahitaji michache, alafu leo tutajifunza msingi mmoja kwa sababu ya muda. Tuwezi kuweka clip ndefu sana, lakini tutaweka tu clip ya muda fulani. Hiyo misingi 16 ya imani yetu, nitahitaja misingi 10 kwanza, alafu 6 nitahitaja wakati mwingine. Msingi wa kwanza tunasema maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Msingi wa pili unasema kuna Mungu mmoja tu wa kweli aliyejifunua katika nafsi tatu au Utatu Mtakatifu. Na msingi wa tatu, Bwana Yesu ni mwana wa Mungu na ana sifa zote za uungu. Msingi wa nne, mwanadamu aliumbwa akiwa mkamilifu na hivi sasa ameanguka dhambini kwa hiari yake. Msingi wa tano, wokovu upo kwa mtu yeyote kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Na msingi wa sita, ubatizo wa maji mengi na ushirika mtakatifu ni maagizo ya kibiblia. Msingi wa saba, kujazwa Roho Mtakatifu na kuokoka ni vitu viwili tofauti, vitu vinavyotegemeana lakini ni tofauti. Msingi wa nane, ishara ya kwanza ya nje ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Msingi wa tisa, mtu anatakaswa anapookoka na kuendelea kutakaswa siku zote za maisha yake. Na msingi wa 10, kanisa mwili wa Kristo, kanisa kama mwili wa Kristo. Kwa hiyo ni misingi, na kila kipindi nitakuwa na usema msingi mmoja mmoja, tunaongelea kwa undani zaidi ili upate kuelewa. Karibu. Sasa kwa leo tutajifunza msingi wa kwanza ambao unasema maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Na kwa kuanza kwa kuangalia, tujifunze kwanza kuhusu maandiko. Tunapozungumzia Biblia ni nini? Biblia ni nini? Biblia ni neno ambalo limeazimwa kutoka lugha nyingine, na maana ya neno Biblia ni kitabu. Na ukisema Biblia takatifu maana yake ni kitabu kitakatifu. Lakini pia hilo neno utakatifu ni neno ambalo pia lina maana yake. Maana yake ni kutengwa, kitu kilichowekwa wakfu, kitu ambacho kimewekwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo unaposema Biblia takatifu, kwa maana nyingine unaweza ukasema ni kitabu kilichowekwa wakfu, kitabu kilichotengwa maalum kwa kusudi fulani. Na hichi kitabu kina lengo la kumwelezea Mungu wa kweli na mpango wake kwa wanadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa maalum kwa lengo la kumwelezea Mungu na kuelezea mpango wake Mungu kwa sisi wanadamu wote. Na yenyewe ndani na mkusanyiko wa jumla ya vitabu 66. Katika hivyo vitabu 66 vimegawanywa katika sehemu mbili au maeneo mawili. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lenyewe linakuwa na vitabu 37 na Agano Jipya linakuwa na vitabu, Agano la Kale lina vitabu 39 samani, na Agano Jipya lina vitabu 27. Kwa hiyo ukichanganya hapo unapata mkusanyiko wa vitabu 66. Na hii Biblia iliandikwa kwa makadirio, anasema kipindi cha kati ya miaka 1500 mpaka 1300. Yaani katika hicho kipindi chote ndo Biblia iliandikwa na waandishi mbalimbali. Na kwenye mfano hiyo ni kwenye Agano la Kale ilitumia miaka 1500 tuseme. Na kitabu cha kwanza kuandikwa ni kitabu cha Mwanzo ambacho kiliandikwa na Musa, na kitabu cha mwisho ni kitabu cha Malaki ambacho kiliandikwa na nabii Malaki. Na kwenye Agano Jipya pia kina Agano Jipya linaeleza sana maisha ya Yesu na wanafunzi wake, jinsi Yesu alivyoishi na jinsi wanafunzi walivyoeneza habari njema za kuhusu Yesu, kuja kwake au kuja kwa ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo hilo ni Agano Jipya. Lakini pia watu wengine wanatafsiri Biblia kama kitabu cha unabii. Sasa kama wanatafsiri kama kitabu cha unabii, lazima tujue unabii ni nini. Tunapozungumzia unabii, tunazungumzia ni mafunuo ya kimungu kwa watu wake. Hayo mafunuo yanaweza yakawa yanagusa maisha ya wakati uliopita au maisha ya wakati uliopo au wakati ujao. Unabii haudili tu na mambo yanayokuja. Unabii unadili na vitu vyote kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumzia Biblia kama kitabu cha unabii, ni mafunuo ya kimungu kwa watu wake katika mambo yaliyofichika. Hayo mambo yanaweza kuwa ya kipindi kilichopita ambayo yalifichika. Unaweza kuwa umepitia kwenye jambo fulani alafu ukawa hukuelewa. Kwa hiyo kupitia Mungu Anaweza akakufunulia kwamba kuna kipindi fulani ulipitia jambo fulani kwa sababu hii, huo ni unabii pia. Au unaweza kuwa kuna mambo unapitia kwenye kipindi fulani ukamuuliza Mungu, au ukapatiwa ufunuo tu bila kumuuliza Mungu, ukapata maelekezo kwamba unapitia kipindi hiki kwa sababu hii, jambo hili linamaanisha hivi. Huo nao ni unabii. Au mtu anaweza akasema mambo yako yajayo, kwamba kuna jambo hili litatokea kwa sababu hii, kuna mambo haya yatatokea kwa sababu hii. Kwa hiyo tunapozungumzia Biblia kama kitabu cha unabii, tunazungumzia hiyo neema ya Mungu ya kutoa mafunuo katika vipindi mbalimbali ambavyo watu wake wanavipitia. Vinaweza vikawa katika kipindi kilichopita, kipindi cha sasa au kipindi kijacho. Na sasa tuangalie hiyo Biblia imetufikiaje sisi. Kuna vitabu vya dini mbalimbali na kila kitabu kina namna yake ambavyo wanasema kimepatikana. Kuna vitabu vingine wanasema vilishushwa, lakini sisi Biblia ilikujaje kwetu? Biblia ilikuja kwetu kwa Mungu kuwatumia watumishi wake. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, naomba nisome hilo andiko. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema maana, okay, hapo tunasoma neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia Biblia kama kitabu cha unabii au kama kitabu cha maneno ya Mungu au kitabu cha kumwelezea Mungu, hicho ni kitabu ambacho Mungu aliwatumia watu akaweka mawazo yake kwa watu na akawapa maelekezo, hayo maelekezo waandike. Na hawakuwa wanaandika kila maelekezo, waliandika yale maelekezo ambayo yanaonekana ni ya muhimu, na pale ambapo yaliandikwa maelekezo sio ya muhimu hayakuwepo kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia yetu sisi, Mungu alichagua watu 40, wanatheolojia wanasema Mungu alichagua watu 40 ambao waliandika Biblia kwa hicho kipindi cha kati ya miaka 1300 mpaka 1500 nilisema hapo awali. Na wanasema mfano katika Biblia ilianza kuandikwa kwa makadirio ya mwaka 1400 kabla ya Kristo mpaka mwaka 95 baada ya Kristo. Yaani kulikuwa na hiyo miaka 1400 au 1500 kabla ya Kristo ndio ilianza kuandikwa, iliandikwa, walikuwa wanaandika waandishi wa Agano la Kale, alafu zile wanasema ziliandikwa kwa lugha ya Kiarami ambayo sasa hivi nafikiri haitumiki sana au haitumiki. Na hata hayo maandiko yaliyoandikwa kwa hiyo lugha hayapo tena sasa hivi, ilishatafsiriwa. Kwa hiyo walikuwa wanaandika alafu wanahifadhi kwenye mapango, wanaandika kwenye magome ya miti, kwenye nini, alafu kwa hiyo hizo nakala au kopi zilikutwa kwenye mapango na sehemu mbalimbali, ndo zikakusanywa kwa pamoja, zikatafsiriwa, zikawekwa kikawa hiki kitabu ambacho leo tunakisoma. Kwa hiyo ni miaka 1400 kabla ya Kristo, na baada ya Kristo ilitumika takriban miaka 100 ya uandishi wa Biblia. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo Biblia ilipatikana. Mungu alitumia watu kwa sababu ilikuwa lazima atumie lugha ambayo watu wataielewa. Angeongea yeye tu watu tusingeelewa huenda. Hayo ni mawazo yangu sasa. Kwa hiyo Biblia ilikujaje kwetu? Ilikuja kwa Mungu kuteua watu 40, au watu ndio walikuwa waandishi wa neno la Mungu ile ambalo leo tunalisoma. Na nimekuambia kitabu cha kwanza cha Agano la Kale kiliandikwa na Musa na kitabu cha mwisho kiliandikwa na Nabii Malaki. Vipo vitu vingine vingi tutaendelea kujifunza kadri Mungu atakavyotupa neema. Sasa tuangalie kidogo kuhusu maandiko. Ili neno maandiko kwa Kiingereza linaitwa scripture. Maandiko, tunarudi pale pale, maandiko ni neno la Mungu alilolitoa kupitia kwa watumishi wake ili kukamilisha Biblia. Kwa hiyo tunapozungumzia maandiko au maandiko matakatifu ni yale maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Tunaweza kusema maandiko ni mamlaka kamili ya Mungu ambayo huleta matokeo kwa mtumiaji. Maandiko ni mamlaka kamili ya Mungu ambayo huleta matokeo kwa mtumiaji, au ni neno la Mungu alilolitoa kupitia watumishi wake ili kukamilisha Biblia au neno la Mungu, kwa maana ya kujielezea yeye ni nani na kuelezea mpango wake kwa wanadamu. Na ili maandiko, ili ni jambo muhimu sana, ili maandiko yoyote Yalete matokeo halisi ambayo Mungu ameyakusudia, lazima Roho Mtakatifu awe kiunganishi kati ya hayo maandiko na mtu anayeyasoma au anayeyasema. Narudia tena, ili haya maandiko yalete yale matokeo ambayo Mungu ameyakusudia. Matokeo yapi? Matokeo ya sisi kumwelewa Mungu na kuelewa mpango wake kila siku. Ni lazima kuwe na kiunganishi ambaye ni Roho Mtakatifu. Akiwepo katikati, ndiye msomaji atapata ile nguvu, atapata ile testi halisi ya neno la Mungu, au yule msemaji atasema kitu halisi cha neno la Mungu. Vinginevyo, kama maandiko yapo bila Roho Mtakatifu, yatakuwa ni maandiko tu ya kawaida ambayo yanaweza yasiwe na impact yoyote. Na ndiyo maana kuna saa kuna kitu kinaitwa mihadhara. Kwenye hiyo mihadhara yanatumika haya maandiko ya Biblia, lakini watu wanabadilishwa dini, yani wanabadilishwa mifumo yao ya imani. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wanaoyasema hayo maandiko hawajavuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa hiyo wanapotosha, yanakuwa hayafanyi kazi ile ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana. Haya maandiko, hii Biblia, ili ifanye kazi ni lazima kiunganishi kiwepo. Haya maandiko yenyewe yana nguvu, jinsi yalivyo yana nguvu, jinsi yalivyo yana uwezo, lakini ni lazima Roho Mtakatifu ndo kama wanasema encoder, yani Roho Mtakatifu, sijui nitumie Kiswahili gani au neno gani, lakini Roho Mtakatifu ni kama ile kodi ya kuactivate, kama password, kama neno la siri la kusababisha hiyo neno lifanye kazi ile ambayo Mungu amekusudia. Nitoe mfano mwingine. Kwa mfano, unaweza ukawa na bastola ambayo ina risasi, lakini unaweza usipige kwa sababu hujui namna ya kuitumia. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Lenyewe limekamilika, lakini kama Roho Mtakatifu hayupo, ile nguvu halifanyi kazi yoyote. Na ndio maana pia utakuta kuna wengine wanalala na Biblia lakini bado wanarogwa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia tu yenyewe kama ilivyo, kama wewe unaisoma haujaunganishwa na nguvu za Roho Mtakatifu, haitakupatia yale matokeo ambayo wewe umeyakusudia. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaangalia maandiko, na nisome neno katika Wakorinto ili kukuthibitishia hilo. Wakorinto wa pili, wa haraka haraka. Wakorinto wa pili, waraka wa Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Hebu tusome kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Kwa hiyo hapo neno la Mungu linasemaje? Kwamba Mungu au Yesu Kristo ndo aliyetutosheleza sisi kuwa wahudumu wa agano jipya kwa sababu alitufia msalabani, na si wahudumu wa neno au andiko, si wahudumu wa andiko bali wahudumu wa Roho. Kwa nini? Kwa sababu andiko linaua. Yaani ukisimamia andiko kama andiko linaua. Ukisimamia andiko kama andiko, ndio maana kuna wengine wanatumia maandiko kuhalalisha vitu ambavyo sivyo halali. Nisiviseme, lakini vitu vingi tu watu wanatumia andiko kuhalalisha aina fulani ya maisha, mifumo fulani labda ya kunyoa, mifumo fulani ya kuvaa, mifumo fulani ya kufanya nini. Wanatumia maandiko hivyo. Lakini Roho kazi yake ni kutuhuisha. Roho kazi yake ni kutufanya sisi tulitende kusudi la Mungu. Lakini andiko kama andiko unaweza ukalipamba kivyovyote. Ndio maana kwenye debate watu wanaweza wawili wakatumia maandiko, huyu akapinga mavazi fulani, huyu akapitisha mavazi fulani. Kwenye maandiko yote yanatokea. Kwa hiyo andiko kama andiko likitumika vibaya linaua au linaweza likakupoteza. Lakini andiko likitumiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, basi linaleta uponyaji na kusudi halisi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana hapa nimesema andiko ili lilete matokeo ni lazima Roho Mtakatifu awe kiunganishi kati ya anayesoma na hilo neno, au kati ya anayelisema, anayehubiri na msikilizaji au mwangaliaji au msomaji wa hayo maandiko au ujumbe ambao umeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi tunaposema sasa tunaposema huu msingi wa kwanza ambao unasema maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro.
Kwa nini? Kwa sababu ukichanganya maandiko jinsi yalivyopatikana na ukiangalia kwamba ni mpango wa Mungu kwetu, hayo maandiko yana kazi maalum kwetu. Na kazi iliyopo ni kuleta nguvu, kuleta uweza, kuleta ukombozi, kuleta wokovu. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa kanisa letu la TAG unalenga kuliamini neno la Mungu kama lilivyo. Unalenga kuthibitisha kwamba hili neno ambalo sisi linatuongoza ni neno halisi la Mungu. Ni neno ambalo Mungu alilileta kwetu kwa makusudi kabisa, kwa makusudi ili lilete ukombozi, ili lilete makusudi yale ambayo yamekusudiwa. Na andiko kubwa ambalo linabeba sasa huu msingi wa kwanza wa imani ni andiko la Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 mstari wa 16. Sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo kila andiko la Mungu, kila andiko la Mungu, kila andiko la Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa nini hilo kila andiko la Mungu linafaa kwa mafundisho? Kwa sababu ya ule uvuvio, kwa sababu ya ile nguvu, kwa sababu ya ile nguvu ya unabii, kwa sababu ya ile nguvu ya kimafunuo, kwa sababu ya ile nguvu ya mafuta ya Mungu yaliyo juu ya lile neno. Kwa hiyo msingi wetu mkubwa, msingi wako mkubwa wewe kama kijana, upo kwenye neno la Mungu. Kama tutaishi kwa kudharau neno la Mungu, maisha yetu yataharibika. Kama tutaishi kwa kulifuata neno la Mungu, maisha yetu yatalielekea kusudi la Mungu. Kwa sababu tunapozungumzia sisi kuwepo kwetu hapa duniani, Mungu ametuumba kwa kusudi. Kila mtu Mungu amemweka kwa kusudi. Kila mtu Mungu amemweka kwa jambo fulani. Ndio maana akasema natufanya mtu kwa sura na mfano wetu ili akatawale. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake ambalo anatakiwa alifanye vizuri. Lakini hilo eneo huwezi tu kulifanya vizuri, lazima kuwe na guidance, lazima kuwe na mwongozo, lazima kuwe na njia ambayo unaipita. Sasa njia yetu sisi ya kulielekea kusudi la Mungu ni neno la Mungu. Kwa hiyo wapendwa vijana wenzangu na watu wa Mungu na mtu yoyote ambaye anaangalia ujumbe huu, basi msingi wetu wa kwanza ambao tumejifunza leo ni maandiko ya Mungu au maneno ya Mungu yamevuviwa nguvu na hayana kasoro. Unaweza ukajiuliza sasa, kwa nini kuna baadhi ya vifungu kama ukisoma ni kama vinapingana? Unaweza ukajiuliza hilo swali, au umeshawahi kukutana labda watu wana debate, mbona neno hili linasema hivi, hapa linasema hivi? Sijaangalia kwa mifano, lakini kitu kama hicho kipo. Nataka nikwambie neno la Mungu halipingani hata siku moja. Huwezi kukuta neno la Mungu linajipinga hata siku moja, ila ni sisi wenyewe ndio ambao tuna matatizo. Kuna nyakati tukiishi kama watu wa Mungu, kuna vitu tunatamani viwepo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunajaribu kutumia nguvu hata ya neno kutaka vile vitu vihalalishwe kwenye maisha yetu. Ndio maana tunasema neno la Mungu linajipinga, lakini neno halijipingi. Mungu anatuitia unyenyekevu, Mungu anatuitia upole, Mungu anatuitia staha, Mungu anatuitia vitu vingi vya kujishusha. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu, hayo ndio neno linavyoelekeza, linaelekeza hivyo. Halielekezi kitu kingine. Hivi vitu vingine vinakuja kwa sababu ya tamaa zetu. Soma katika Yakobo akasema vita vyatoka wapi? Vyatoka kwa sababu ya tamaa zenu. Kwa hiyo neno la Mungu halijipingi wapendwa, na halina kasoro hata moja. Na nilipata kusoma sehemu fulani wanatheolojia Au mwanatheolojia mmoja, ni mchungaji, samahani, ni mchungaji alikuwa ananielezea wakati wanaitafsiri Biblia, walikuwa watu wanafungiwa kwenye chumba, alafu yale maandiko yanachukuliwa wanapewa kila mtu. Kila mtu anatafsiri peke yake. Alafu wakitoka kwenye kile chumba, yakifanana ndo wanachukua kama neno la Mungu, yakitofautiana wanajitenga. Na ndio maana Biblia hii ina vitabu 66, lakini mfano ipo Biblia ambao wanaitumia Waroma ina vitabu zaidi ya 66. Kama sijakosea vimeongezeka aidha vitabu vitano au vingapi. Kwa nini hivyo? Ni vitabu ambavyo vilionekana kama sio neno la Mungu, ni vitabu ambavyo vilikuwa vinaelezea tu tafsiri ya maisha ya kawaida, yani zile mila na desturi za kawaida za watu. Ndio maana hazipo kwenye Biblia. Lakini ina maana vilikuwa vingi, wameandika vitu vingi, watu waliandika. Lakini vilivyochukuliwa ni vile tu ambavyo Mungu alitaka kwamba hivi sasa ndo nataka vimfikie mtu kwa lengo la kujifunza. Kwa hiyo hivi vitu Mungu mwenyewe alivipima na akaviruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo havina kasoro, havipingani, vitapingana tu pale ambapo sisi tutataka kuongeza na vitu vyetu. Basi nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kufuatilia hili somo la msingi au misingi ya imani, misingi 16 ya imani, na leo tumeanza na mmoja ambao unasema neno la Mungu au maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Unaweza kuwa na swali ambalo linahusiana na huu msingi wa kwanza. Unaweza ukaandika kwenye comment yako hapo, au kwa wale vijana ambao tupo kanisani unaweza ukaliandika kwenye group letu la WhatsApp au ukaniandikia kwa message, vyovyote vile. Lakini wewe ambaye uko mbali, basi unaweza ukaandika kwenye komenti chini ya hii video, komenti hilo swali lako, na siku ya Jumatano kuanzia saa 1 nitakuwa najibu maswali ambayo yameulizwa kutokana na topic ambayo nimefundisha au topic ambayo tumejifunza kwa wiki hiyo. Niwashukuru sana na wacha nimshukuru Mungu. Lakini pia kabla ya kumshukuru Mungu nitumie fursa hii pia kuwakaribisha vijana wengine na watu wengine kanisani kwetu. Kanisa letu lipo Kijichi. Ulioko sehemu yoyote ile Dar es Salaam, unapanda gari za Mbagala au za Mbagala Kuu. Kama eneo ulipo hakuna gari za Mbagala Kuu, panda gari za Mbagala, shuka za KM, uliza sehemu ambapo kuna vibajaji vya kwenda Kijichi au daladala za kwenda Kijichi, nauli ni 500. Utapanda daladala yako au bajaji, bei ni moja tu, utachagua, alafu utamwambia akushushe Magengeni kanisani. Lakini pia unaweza ukatumia ramani. Nafikiri muda sio mrefu litakuwa hiyo location yetu itakuwa imekuwa approved, tumeshaiongeza kwenye Google Map. Kwa wewe ambao unatumia usafiri binafsi, basi ukiingia kwenye Google Map ukasearch kanisa, kama litakuwa limeshakuwa approved utaelekezwa mpaka kanisani. Lakini tumia njia ya Mbagala, ukishafika Mtongani mbele kidogo, ukishapandisha kilima kuna pacha la kuingia kushoto la lami. Ukiingia hilo ulizia Magengeni, na ukishafika Magengeni upande wa kulia kanisa tulipo karibu kabisa mbele ya dispensary ya Upendo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na nichukue fursa hii kuleta salamu nyingi kwa kila mtu. Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu, naamini umebarikiwa. Karibu tena wakati mwingine kuangalia video zingine na vitu vingine ambavyo tutavi upload. Tumshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri. Tumejifunza maneno yako. Roho Mtakatifu ulikuwa nasi kutuhudumia na kutuelekeza. Ninakushukuru Bwana. Neno hili ambalo tumejifunza lilete matokeo yako. Roho Mtakatifu mwelekeze kila mmoja aliyelisikia, mtie nguvu ili Bwana akawe mtumishi imara akilifuata neno hili na kulitii neno hili, maana ndiyo msingi wetu wa kwanza katika kukua kama Wakristo. Najiweka mikononi mwako na kabidhi na moja moja katika jina la Yesu. Bariki, tunza, inua, wezesha. Amen.